Cause of death was massive hemorrhage due to incised neck wound. Hiyo inamaanisha kwamba chenye wamepata ni hiyo incision ya the neck wound ndio ilicause kifo cha Gilbert Kinywa.
Pia tunataka justice. Kwa kitanda kama kawaida, lakini hiyo kitanda ilikuwa imejaa damu na mpaka chini hapo kulikuwa kumejaa damu, lakini shingo ilikuwa imekatwa hivi na katikati.
The autopsy results of Gilbert Kinywa were eagerly awaited by his family, who hoped to uncover the truth surrounding his death. However, the family's expectations were met with disappointment.
Tumekuja hapa tangu asubuhi, tumengoja, tumengoja na hakuna kitu tumepata ya kutufurahisha. Tumekaa sana, wamesema wamechukua samples, wamesema tungoje watatupatia Monday na hawajatupatia the way forward kama vile tunaweza anza mazishi, matufanye nini, wametuacha tu kwa giza. Kwa hivyo mimi chenye naweza omba ni kwamba tu serikali ituangalie tu tuweze kupumzisha Kinywa juu hata amekaa sana.
According to the report from pathologist Samuel Omok, Kinywa suffered severe neck injuries inflicted by a knife, leading to massive blood loss before his death.
Cause of death was massive hemorrhage due to incised neck wound. Hiyo inamaanisha kwamba chenye wamepata ni hiyo incision ya the neck wound ndio ilicause kifo cha Gilbert Kinywa.
Despite these findings, the report failed to identify the perpetrator or detail the exact circumstances leading to Kinywa's death.
It's over 2 weeks now kutoka hii kitendo itoke na hadi wa leo familia haijapata jibu. So hizo results bado hazijatoka za 2 weeks ago, na bado hizi zenye zimetumwa hatujaambiwa ni wakati gani tunatarajia kupata hizo results.
Additionally, the family's attempts to access CCTV footage related to the incident have been unsuccessful.
Hatuna habari yoyote kuhusu footage ya CCTV ambayo wao ndio wako nayo kwa sasa.
The family is now calling for an expedited investigation as burial preparations for Gilbert are time sensitive. Gilbert was found dead on Friday 7th of February. He had been struggling with a neurological disorder that caused muscle weakness, leading to his admission to Kenyatta National Hospital from St. Mary's Hospital Lang'ata on December 11, 2024.